Mimi kwa majina naitwa Charles Julius Mihayo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Itilima kwa sasa. Tunataka kuzungumzia swala la maandalizi yetu ya bonanza letu hili. Tumeliandaa ili kuwaleta karibu vijana wetu na pia kuweza kuienzi siku ya tarehe 14 Oktoba kama kumbukumbu ya kifo cha baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa ni mwanamichezo na alipenda michezo, hasa mchezo wa bao na ule mchezo pia ipo, tuna mchezo wa draft, volleyball na football. Timu mbalimbali kutoka ndani ya halmashauri zimekuja kushiriki, ikiwepo kutoka Mapalala, zimetoka Migato, hapa hapa Lagangabilili, kutoka Bariadi. Kwa tupo pia kuwakumbusha vijana kupitia bonanza hili ili waweze kushiriki uchaguzi hiyo tarehe 29. Jitokeze vijana ili tuwahamasishe zaidi waweze kushiriki uchaguzi hiyo tarehe 29 Oktoba, waweze kushiriki ipasavyo. Na pia tunatumia bonanza hili kama kuwapa mazoezi, maana tunajua michezo ni afya, pia kuwajengea afya vijana wetu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Baraka Elijah almaarufu kama Elijah, lakini vile vile ni mwalimu mwakilishi wa walimu vijana ngazi ya wilaya katika chama cha kutetea haki za walimu CWT.
Huyo namjua huyo. Hapo ukitaka kumpa maiki niambie mimi nikwambie nani ataongea.
Vile vile ndio miongoni mwa wadhamini wa pambano hili la Bonanza ambao leo linaendelea hapa mazingira ya Itilima Lagangabilili shule ya msingi.
Hapo bwana kwenye hiyo maiki unaweza ukampa Daudi, ukampa Kija au mzee wa Masoto.
Tuliona siku ya leo tuitumie kwa ajili ya kukusanya vijana wanaopatikana ndani ya wilaya ya Itilima, lakini vile vile na wageni ambao wangeweza kujumuika na sisi pamoja katika hili bonanza la leo.
Hao ndio wanaweza kidogo kuzungumza au Pascali. Utawala HQ wakiwa wamevalia jezi rangi nyeupe.
Kama kitengo cha vijana ngazi ya wilaya, niliona sishughulikii walimu tu, bali ni kwa ajili ya kusimamia vijana wanaopatikana ndani ya wilaya ya Itilima.
Nitakwenda kutaja vikosi vyote viwili. Nikianza na Mapalala. Wakati huo basi na kusubiri MC huko uniambie, lakini vijana Mapalala nambari 1 anakwenda kusimama Jezo, nambari 2 atakwenda Shimie, nambari 3 atakuwa ni Zezo, nambari 4 atakuwa ni Mikaeli, nambari 5 atakuwa ni Janda fundi kweli kweli ni kijana, nambari 6 atakuwa ni Kue au Kimenya, nambari
Ndio maana nimeona palipo na vijana na mimi niwepo, palipo na vijana kitengo cha vijana ngazi ya wilaya CWT napo iwepo. Kwa hiyo kwa pamoja tunawakaribisha sana katika bonanza hili la leo. Tumeona bonanza limefana, watu wamekuwa wengi. Kwa pamoja tunawakaribisha sana, lakini vile vile tusisahau tarehe 29 kwenda kutiki. Oktoba tunatiki. Asante sana.
Kwa majina naitwa Thomas Peter Jikalile alimaarufu Mtanzania, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Itilima IDFA, na pia ni katibu msaidizi ofisi ya Mheshimiwa mbunge Njaro Daudi Silanga. Cha kwanza mimi binafsi nashukuru kwa uongozi wa mkoa kutuletea bonanza hili. Tuko wilaya nyingi zilizotengeneza mkoa wa Simiyu, lakini sifa mkoa wa Simiyu kwa maana ya chama cha mpira wa miguu wakaona walete Itilima. Lakini bado nipende tu kumpongeza mkurugenzi wangu mtendaji wa halmashauri ya Itilima, ameweza kuwa pamoja na sisi. Mashindano haya ni mazuri kwa sababu yanahamasisha mambo mengi na hasa zoezi la tarehe 29 mwezi huu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa serikali. Na pia niendelee tu kupongeza vyombo vya habari vinavyoshiriki kwenye bonanza hili, kwa sababu mambo haya yanakuwa wazi na kwamba kila Mtanzania anayasikia. Basi sisi wana Itilima tunatoa pongezi nyingi na tunasema karibuni tena bonanza hili likifanyika hata mwakani, tuko tayari kupokea. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Amri Samuel Mwakyusa, ni shabiki namba 1 wa michezo. Cha kwanza ni wapongeze waandaaji wa michezo hii, kwa kweli wametufurahisha na wametuheshimisha. Watu wamejiandaa vilivyo, naona michezo yote inaendelea vizuri na watu wamejipanga vilivyo. Cha msingi tukumbushane kwamba Oktoba 29 ni siku ya kupiga kura. Tutimize wajibu wetu, tutimize haki zetu katika kupiga kura, na mwisho wa siku tunaamini Tanzania yetu tutaendeleza sisi wenyewe, na naamini kwamba bila sisi hakuna Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba michezo hii tuunganishe pamoja na tuweze kufurahia ili tarehe 29 mwezi huu Oktoba tuweze kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kazi zetu. Asante sana.